Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Nilitembea na Maiti 100 ili Niwe Tajiri. Mtunzi ni Alex Kalinga. Katika kijiji kidogo kinachoitwa Mkinga, kilichojificha pembezoni mwa msitu mnene wa Tanga, aliishi kijana mmoja aliyekuwa na ndoto kubwa kupita uwezo wa mazingira yake. Jina lake aliitwa Alex Mshindo, mtoto wa pekee wa mama mjane aliyefanya kazi ya kuuza viazi na mihogo sokoni. Alex alizaliwa akiwa na akili nyingi, lakini maisha hayakumchekea. Kila alipotazama familia tajiri kijijini kama kina mzee Mwakibete waliokuwa na magari mawili na nyumba ya dari, moyo wake ulijaa kijicho. Kwa nini siwezi kuwa kama wao? Aliwahi kujiuliza usiku mmoja akiwa amelala juu ya godoro vovu lililokuwa limechanika pembeni. Shuleni, Alex alikuwa kipanga darasani, lakini baada ya kumaliza kidato cha nne na kukosa ada ya kuendelea na elimu, ndoto zake zilianza kuzimika kama mshumaa unaovutwa na upepo wa bahari. Alipoingia miaka 23, Alex alianza kubadilika. Hakupenda kukaa nyumbani wala kusaidia mama yake shambani. Aliamini dunia ina zaidi ya jembe na jasho. Marafiki zake walikuwa vijana waliovaa vizuri, waliokuwa na pesa, lakini asili yao haikujulikana. Walimwambia mara nyingi, "Alex, dunia si ya wasafi tu, ukitaka kuishi kama mfalme, lazima utembee gizani." Maneno hayo yalimchoma kama sindano moyoni. Usiku mmoja alipokuwa amelala, alisikia sauti ya ajabu ikiimba kwa mbali. Si ya binadamu, si ya mzimu, lakini ilimuita kwa jina lake. "Alex, Alex, njoo, utajiri uko karibu." Alishtuka kutoka usingizini, jasho likimtoka kama aliyekimbia mwendo wa kilomita 5. Alijaribu kulala tena, lakini usingizi ulikuwa umepotea. Alijua kitu fulani kilikuwa kinamuita, kitu cha ajabu, cha hatari, lakini pia chenye ahadi kubwa. Asubuhi ilipofika, alienda sokoni kwa mama yake kama kawaida, lakini akili yake haikuwa pale. Alikuwa kimya, macho yake yakiangalia mbali kana kwamba kuna kitu anatafuta. Mama yake, Mama Mwajuma, alimgusa bega na kumuuliza, "Mwanangu, una tatizo? Kwa nini husemi leo?" Alex alimtazama mama yake kwa sekunde chache, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Mama, nataka kuwa tajiri, sitaki tena maisha haya ya kuombaomba." Mama yake alijaribu kumtuliza, akamwambia utajiri hauji kwa haraka, lakini Alex hakusikiliza. Usiku uliofuata alitembea peke yake kuelekea msituni, eneo ambalo hata wazee walikuwa wakiogopa kulikanyaga usiku. Pale ndipo alipoanza safari yake ya kwanza kuelekea gizani, safari ya tamaa, damu na uchawi.
Usiku ule, Alex alivalia kofia ya ngozi ya ng'ombe, suruali ndefu ya kaki na buti alizokopeshwa na rafiki yake Kasim. Hakuwa na lengo la kurudi nyumbani mpaka apate jibu la ndoto aliyoiona, ile sauti ya ajabu iliyomuita kwa jina. Msitu wa Mkinga ulikuwa kimya, lakini ulikuwa na maisha yake. Nyoka walijiviringisha kwenye vichaka, fisi walitoa vilio vya huzuni na upepo ulilia kama mama aliyepoteza mtoto. Alex aliendelea kutembea hadi alipofika kwenye eneo ambalo hata wachungaji walikwepa kupitisha mifugo, eneo lililojulikana kwa jina la Mlalo wa Wafu. Pale palikuwa na pango kubwa, milango yake ikiwa imefungwa kwa mikeka ya majani yaliyokauka. Alex alisimama, moyo wake ukidunda kama ngoma ya vita. Ghafla, mlango wa pango ulifunguka bila mtu yoyote kuusukuma. "Karibu, Alex." Sauti nzito ilisikika kama ya mtu mwenye koo lenye mawe. Alex alikanyaga ndani kwa tahadhari. Ndani kulikuwa na giza zito, lakini mara taa ya mshumaa iliwaka ghafla, ikiangaza uso wa kiumbe aliyeketi kwenye kiti cha mifupa. Alikuwa mzee mwenye ngozi iliyokunjamana kama ngozi ya nyoka aliyeparara, macho yake yakiwa mekundu kama makaa ya moto. Mikono yake ilijaa pete za shaba na meno yake yalikuwa meupe sana kiasi cha kutisha. "Wewe ni nani?" Alex aliuliza kwa sauti ya kitemeshi. "Mimi ndiye mzee Mlaa Mauti. Nimeishi miaka 500 kwa kula pumzi za walio hai na waliokufa.
Nimeitwa na tamaa yako, alijibu yule mzee huku akiinuka polepole, akitembea bila miguu kugusa ardhi. Alex alijaribu kurudi nyuma, lakini mlango wa pango ulikuwa umefungwa tena. Harufu ya maiti ilianza kujaza hewa na sauti za wafu zilianza kunong'ona ndani ya pango. Unataka utajiri, sio? Ndiyo. Utajiri hauji bure. Kuna gharama, gharama ya damu, ya mwili na ya roho. Alex alimeza mate. Hakuweza kuondoka tena. Mzee mla mauti alimkaribia na kumshika kichwa kwa mikono miwili. Alex alipoteza fahamu, akaanguka chini, lakini kabla hajazimia kabisa, alisikia maneno ya mwisho kutoka kwa mzee huyo. Tafuta miili 100, kamilisha tendo la giza. Kila mmoja atakupa sehemu ya nguvu. Ukikamilisha 100, mali itakufuata kama mzimu wa mama yako. Kisha giza lilimzingira na alipofumbua macho tena, alikuwa amelala nje ya pango, mdomoni akiwa na damu na mikononi mwake mkufu wa mifupa. Na hapo safari ya kuzimu ilianza rasmi.
Siku 3 baada ya kutoka msituni, Alex hakuwa yule kijana wa kawaida tena. Hakusema sana, hakula chakula cha kawaida, na kila usiku aliota ndoto za ajabu. Miili iliyolala kwenye jeneza, maiti zikicheka, na sauti ya mzee mla mauti ikimwambia, "Anza safari Alex, muda unakwenda." Siku ya nne, kijiji kilipata taarifa ya msiba wa msichana mmoja mrembo sana aliyefariki ghafla kwa ajali ya pikipiki. Jina lake lilikuwa Neema. Msiba uliojaa huzuni, kilio na watu wengi. Mazishi yalifanyika jioni, kaburi likazikwa karibu na kijito cha mtoni. Usiku ule, Alex alivaa vazi jeusi alilokabidhiwa na mzee mla mauti. Alijipaka mavumbi, akachukua mkufu wa mifupa uliompa nguvu ya kufungua kaburi bila kuchimba. Alifika makaburini saa 9 usiku, mwezi ukiwa umejaa kama jicho la jini. Akiwa peke yake, akavuta pumzi ndefu na kusimama juu ya kaburi la Neema. "Msamaha Neema, najua ulikuwa msichana mwema, lakini nina deni kubwa na wewe ndiye mwanzo wangu." Akaweka mkufu kwenye ardhi. Ardhi ikatikisika, kaburi likafunguka lenyewe kama mlango wa giza. Harufu kali ya kifo ikapiga uso wake, lakini hakusita. Akashuka taratibu ndani ya kaburi. Ndani, Neema alikuwa bado mzuri ajabu, uso wake ukiwa hauna doa, kama amelala tu. Machozi yalimtoka Alex kwa sekunde moja, kisha giza likamvaa tena. Akatimiza agano lake ya kwanza. Punde tu alipomaliza, ardhi ilitetemeka. Mkufu wa mifupa ulitoa mwanga mwekundu na mfupa mmoja mpya ukaongezeka, uliokuwa na alama ya herufi N. Ghafla alisikia sauti kichwani mwake. 1 kati ya 100, endelea. Alitoroka eneo la kaburi haraka, akihema, mwili wake ukitetemeka, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu kilizaliwa. Si utu, si huruma, ila kiroho cha giza kilianza kuota mizizi. Kesho yake, Alex alipata simu kutoka kwa mtu asiyejulikana. "Salamu Bwana Alex, tunakualika kwenye mkutano wa wafanyabiashara wa Afrika Mashariki. Tutaandaa ndege kukupeleka Nairobi kesho asubuhi." Utajiri ulianza kutembea kuelekea kwake, lakini kwa bei ya mauti. Miezi 2 ilipita tangu Alex afanye tendo la kwanza kwenye kaburi la Neema. Ndani ya kipindi hicho alitembelea nchi 5: Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Maisha yalibadilika. Alivaa suti za gharama, akaendesha magari ya kifahari na alihudhuria mikutano ya kifahari na watu wenye nguvu ajabu. Lakini kila usiku alivyolala, hakuona pesa, aliona kaburi. Aliamshwa na sauti ile ile ya mzee mla mauti ikiimba taratibu. 100 Alex, 100, ukichelewa wao watakuja kwako. Ili kuendelea kupata nguvu, alilazimika kusafiri usiku baada ya msiba wowote mkubwa. Ajali za mabasi, milipuko, hata vifo vya wagonjwa mashuhuri. Alikuwa na watu waliomsaidia, Wachawi watatu kutoka Kongo waliomkabidhi orodha ya majina ya watu waliokufa hivi karibuni. Mwili wa pili ulikuwa wa mzee wa miaka 89 aliyekufa kwenye nyumba ya wazee Arusha. Mwili wa tatu wa kijana mwanafunzi wa chuo aliyepigwa risasi Nairobi. Mwili wa nne wa mtoto wa miaka 12 aliyezikwa baada ya kuzama mtoni. Kila alipoendelea, mkufu wake wa mifupa uliongezeka sehemu moja, mfupa mmoja kwa kila mwili. Alipoifikia idadi ya 30, alianza kusikia sauti zao wakimuita majina yao usiku. Waliimba kwa huzuni, walilia kwa sauti ya upepo. Alex, umetuchafua. Alex, damu yako itafutwa na vumbi la kaburi. Alianza kusumbuliwa. Alipojipiga picha, wakati mwingine aliona uso wa mtu mwingine badala ya wake. Mara alipoingia bafuni, kioo kilimwonyesha akiwa na macho meupe kama maiti. Watu waliomkaribia walianza kuumwa pasipo sababu. Msichana aliyempenda, Amina, aligundulika na saratani ya damu ghafla. Mlinzi wake mkuu aliyeitwa Kato alipoteza akili baada ya kuingia ofisi ya Alex usiku. Wakati hayo yanatokea, utajiri wake ulizidi kupaa. Akawekeza kwenye madini, mafuta na ardhi. Majina yake yalianza kuzungumzwa kama mfano wa mafanikio. Lakini ndani ya moyo wake hakufanikiwa, alijifunga na mkataba wa damu. Wakati alifikisha mwili wa 50, akaamshwa usiku na maono ya pango la mzee mla mauti likiwaka moto. Ndani, maiti wote aliowahi kuwashughulikia walimzunguka wakiwa uchi, macho yao yakiwaka moto mwekundu. Tuna nusu Alex, nusu nyingine itakumaliza. Alipoamka, alikuwa amelala juu ya kaburi, mkononi akiwa ameshikilia mfupa mpya ambao hakuwa wake. Miaka 3 baada ya mkataba wake wa giza, Alex alikuwa mtu wa ajabu Afrika Mashariki. Alimiliki mabenki mawili, hoteli 5 za nyota 5, ndege binafsi na nyumba za kifahari katika kila jiji kuu. Watu walimuita mwana mapinduzi wa uchumi. Lakini nyuma ya kamera na sifa kulikuwa na kivuli kizito kilichomfuata kila mahali. Usiku wa kila Alhamis, bila kukosa, alifanya tendo la mauti na miili mipya. Wauaji waliandaliwa kumuundia ajali za kutengeneza maiti. Makaburi hayakuwa tena mahali pa amani, yaligeuka kuwa viwanja vya miili ya ibada yake ya kisheitani. Alipofikisha mwili wa 77, mwanzo wa majuto ulianza. Amina, msichana wa kwanza aliyewahi kumpenda kwa moyo wa dhati, alikufa kwa kupigwa na radi isiyo ya kawaida wakati wa mchana, akiwa ndani ya nyumba. Alex alijaribu kumfufua kupitia waganga wake wa nguvu, lakini kila jaribio lilishindikana. Usiku huo alipolala, aliota uso wa Amina ukiwa umeoza, ukimwambia kwa sauti ya huzuni, "Huwezi kunifufua Alex, nilikuwa nuru yako, sasa unaishi kwenye giza." Baada ya siku 7, mlinzi wake wa zamani Kato alijinyonga gerezani kwa kutumia shuka. Alikuwa amepata wazimu akisema, Alex ana roho za kaburi kwenye mfuko wake wa pesa. Watoto wawili wa wafanyakazi wake wa karibu walikufa kwa homa kali isiyojulikana. Mkurugenzi wake wa fedha alipotea ghafla, na kamera zilimrekodi mara ya mwisho akitembea uchi barabarani akisema, wafu wamemvaa, wafu wamemvaa. Wakati hayo yanatokea, pesa za Alex hazikupungua hata kidogo, ziliendelea kuongezeka. Hali yake ya nje ilikuwa kama ya mfalme, lakini ndani alikuwa kifungu cha sauti, maono na huzuni. Kila alipofungua mlango wa chumba chake cha kulala, alihisi kama kuna mtu mwingine ndani. Alijaribu kulala na wanawake wazuri wa mjini, lakini kila mmoja aliota ndoto za kutisha na kumkimbia. Akaamua kuoa mwanamke mmoja wa kizungu kutoka Ujerumani, aitwaye Elena. Lakini siku ya harusi ilipovunjika ghafla. Elena alianguka mbele ya altareni, akatamka maneno ya ajabu kwa Kiswahili fasaha bila yeye kuelewa lugha. Alex, umejenga utajiri juu ya maiti, harusi hii ni kaburi jipya.
Kisha alizimia, akafungwa hospitalini siku hiyo hiyo na hakuwahi kuamka tena. Hapo ndipo Alex anza kutafuta njia ya kutubu. Alitembelea makanisa, misikiti, hata hekalu za Wahindi. Lakini kila alipoingia mahali patakatifu, taa zilikatika, au mtoto alilia bila sababu, au wanyama walipiga kelele kana kwamba jini limeingia. Katika ndoto yake ya siku ya 80 baada ya mwili wa 77, aliota mzee mla mauti ameketi juu ya kaburi la dhahabu. Mikono yake ilikuwa imepakwa damu, macho yake yakimwangalia kwa hasira. Usithubutu kutubu, Alex. Kama hujakamilisha 100, utalipa kwa roho yako. Kama utajaribu kutoroka, kaburi lako lipo tayari. Alex alipoamka, uso wake ulikuwa umeungua upande mmoja, kana kwamba radi imempiga ndotoni. Lakini bado alihitaji pesa zaidi. Alikuwa amelia kila alipotazama fedha, lakini alijua hakustahili tena hata machozi yake.
Baada ya mwili wa 85, Alex alianza kupoteza kumbukumbu. Wakati mwingine angeamka hoteli ya kifahari jijini Johannesburg, asijue ni lini aliwasili. Muda mwingine angejikuta amevaa nguo chafu, akiwa kwenye bustani ya makaburi ya zamani, mikononi akiwa ameshikilia mfupa ambao hakumbuki ulipotoka. Kwa watu wa nje, bado alikuwa bilionea wa kupendeza. Alikuwa mgeni wa heshima kwenye mikutano ya kimataifa, na vyombo vya habari vilimchora kama mchapakazi asiyechoka. Lakini ndani ya giza, Alex alikuwa anakufa kila siku. Kila alipofikisha mwili mmoja zaidi, mambo yalizidi kuwa magumu. Alipoifikia mwili wa 90, mkataba wa damu ulianza kujidhihirisha kwa uwazi. Usiku mmoja, alipokuwa amelala peke yake katika kasri la kifahari mjini Zanzibar, aliamka baada ya kusikia mlio wa mtu kuosha vyombo jikoni. Alipofika chini kwa tahadhari, alikuta Amina, lakini si Amina aliyempenda. Huyu alikuwa mweusi uso, macho ya uhai yakiwa meupe kabisa, akiwa anacheka kwa sauti ya kuzimu. Alex, je, ulifikiri utajiri huu utaleta furaha? Akamgeukia na sura yake ikabadilika ghafla kuwa uso wa mtoto mdogo aliyemlilia usiku wa tarehe 15 Januari, mmoja ya waathiriwa wake wa zamani. Alex alipiga kelele, akaanguka chini na mwili wake ukazidiwa na ganzi ya baridi. Alipoamka, alikuta amelala kwenye sakafu ya bafu, uso wake ukiwa umechorwa kwa damu maneno, mauti inakusubiri. Tangu hapo, kila mahali alipokwenda, watu walimuogopa, watoto walilia wakimuona, mbwa walifyatuka kwa hasira kila alipopita. Wafanyakazi wake wa karibu walianza kufariki kwa njia za kutatanisha. Mmoja aliungua moto ndani ya lifti, mwingine alikufa kwa kupigwa na mwanga wa taa ya studio. Akiwa amefikisha mwili wa 95, dunia ilianza kumtelekeza. Akaanza kuonekana kwenye vichwa vya habari. Bilionea Alex Mshindo aingiwa na hofu ya usiku, asema mizimu inamtembelea. Mabibi waliolala makaburini nchini Rwanda wapatikana wakikosa amani, wachawi wadai ni kafara ya tajiri maarufu. Hakukuwa na pa kujificha tena. Mikataba yake ya kifedha ilianza kuvunjika, marafiki wake walimkimbia, akaanza kujitenga, akihamia kasri lake la mwisho lililojengwa pembezoni mwa milima ya Uluguru, mahali ambapo hata ndege walikataa kuruka juu yake. Usiku mmoja kabla ya kutimiza mwili wa 96, aliketi juu ya kaburi la mwisho alilofukua. Akawa hana hamu tena. Aliangalia pesa alizozikusanya, zilipoteza maana. Alijiona kama mfungwa mwenye dhahabu nyingi, lakini akiwa kifungoni. Nilikuwa kijana wa ndoto, sasa ni mzimu unaotembea, alijisemea. Akaangalia mkufu wake wa mifupa, sasa ulikuwa umejaa hadi tumboni. Mikono yake ilianza kushika harufu ya maiti hata baada ya kuoga. Kila alipojitazama kwenye kioo, aliona si sura yake, bali sura ya mtu aliyekufa zamani anayelilia huruma.
Wengine walidhani alijiua, wachache walimuita mfanyabiashara wa laana. Lakini kwa wachawi na wale wanaoweza kuona kilicho zaidi ya pazia la dunia hii, walijua Alex hakupotea, alibadilika. Mwezi wa 7, mwaka wa pili,
Kijana mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam alijaribu kulala kwenye kaburi lililo karibu na kasri lililoachwa Uluguru kwa mzaha na changamoto ya TikTok. Hakuamka. Mwili wake ulionekana ukiwa umekauka kabisa, kana kwamba ameishi miaka 100 ndani ya usiku mmoja. Watu wakaanza kuona sura ya mwanamume mwenye suti nyeusi, macho meupe, akitembea kwenye miji tofauti, hajazungumza na mtu yoyote, lakini watoto huanza kulia akimkaribia na mbwa hujificha chini ya meza. Kuna mama mmoja mzee wa Kigoma aliyesema alikutana naye msituni. "Niliona kijana mzuri, lakini sura yake haikuwa na uhai. Nilimuuliza, umepotea? Akanijibu kwa sauti ya huzuni, sijapotea, nimebaki." Hadi sasa wachawi wa zamani wake wanasema Alex alilaaniwa kuishi milele kama mchukuaji wa roho ambazo hazikupata heshima ya mwisho. Anapotembea makaburini, si kwa kutafuta miili ya kufanya kafara, sasa anawachukua wafu waliokufa bila mtu wa kuwalilia. Anawachukua aishi nao milele ndani ya kasri la giza ambalo halionekani kwa jicho la kawaida. Ndani ya kasri hilo inasemekana kuna chumba kimoja chenye picha ya kila mtu aliyemkosea, kila mtu aliyemsaidia na kila mtu aliyekufa mikononi mwake. Na kuna kioo kimoja kikubwa kilichoandikwa kwa damu, "Utajiri wangu ni kaburi langu." Alex sasa ni kivuli, hawezi kufa, hawezi kusahau na hawezi kusamehewa. Yeye ni hadithi ya utajiri usio na mwisho, lakini wenye gharama ya roho zisizopona. Na hadi leo kuna watu wachache waliowahi kumsikia usiku akilia kutoka kwenye makaburi akisema, "Ningejua, ningechagua kuwa maskini lakini hai." Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Nilitembea na Maiti 100 ili niwe tajiri.